Wataipakua.
Wataipakua.
Unanielewa?
Nimekuelewa kabisa.
So ndio nimekuita hapa
Kuhusu mambo ya
kukuelezea nataka watoto. Na hii area naona ni mzuri, juu hata ni area yenye ukikuja usimamishe trailer, hakuna mtu anashughulika na wewe.
Hakuna mtu anashughulika.
Unaona?
Huku tena hakuna, hata mimi mwenyewe hata hakuna mali hizi swali yote kutoa.
So umesema kuko sawa.
Kuko sawa kabisa.
Watoto nitapata.
Watoto utapata hata ukitaka wangapi utapata.
Alafu kitu ingine iko hapa.
Ya.
Tumekubali sasa ni biashara.
Ni biashara sasa. Yaani biashara ni biashara, hakuna kitu kingine.
Okay, before nikwambie venye nakuambia, ukiniletea watoto 300,000 hivi, we mwenyewe unataka aje?
Eh, mm,
Mi sitaki kuambia mambo na pesa juu pesa si shida.
eh.
Unaweza taka kaa ngapi?
Na unajua wote hawezi patikana mara moja at the same day. Sasa nikachora vizuri kama ni kwa wiki nataka watoto fulani mi hivi niko nako
Kwa wiki natakanga elfu mia ngapi?
200,000
200. 200.
hawezi kosekana.
So kwa hawa 200 hiyo ni wiki, utakuwa ukitaka pesa ngapi?
Eh, eh. Unaweza toa milioni 6.
So wanataka mtoto wa familia yenu wamtoe kafara, awe wako awe wa sister yako.
Eh, mm, mm,
Usinipee mtoto mwingine juu hata ukienda kuchukua mtoto wa jirani watakataa.
mm.
Hiyo kitu nikuambie mapema, watajua, sio mimi nitawaambia, lakini nitawaambia huyu mtoto nimeletewa atolewe kafara.
Watakataa mapema. Eh, watajua. Eh, eh. Hello, nzuri sana. Mhm. Mimi ndio mzee wa nyumba kubwa hii kijiji. Enda tu kuja tu utanipata tu hapa. Utajua tu. Niko peke yangu tu. Hao wengine wameenda mkutano. Sawa.
Habari yako,
Mzuri sana.
eh?
Eh,
Kwani unaishi huko?
naishi hapa hapa ndio mtaa kwangu sasa.
Okay, habari yako.
Eh, nzuri.
Nimefika
Karibu.
sasa, nitakaa wapi?
Tulia tu hapo tu.
Nikalia hapa.
Hapa ndio base kwangu hapa.
Okay.
Eh,
Wacha nikae chini vizuri.
eh.
Nimetembea huku kwenye kuna vumbi. Oh.
Hujajua tu.
Okay.
Eh,
Kwa ndio mzee wa nyumba kumi.
ndio mimi mzee wa nyumba kumi hii area yote mpaka huko juu.
Okay. Okay. Kuna mi kwa majina naitwa Mama Shifuna, hiyo ndio jina najulikana nayo.
Mhm. Mm,
Juzi tulikuwa na msiba, sijui kama uliongea na huyo DCI.
mm. Ndio nilikuwa nataka kuuliza nani alikupatia namba yangu.
Ni DCI.
Eh,
DCI tunafanya naye kazi.
eh,
Wakati shida ilianza kutokea, akaniambia nisilose hope, kuna mzee wa nyumba kumi atanishikanisha na yeye.
mhm, eh, eh, mhm,
Sasa unajua, wakati aliniambia sikuwa na haraka, kwa sababu tulikuwa na 1 2 3 ya matanga.
eh, tatu, mm,
Nikamwambia acha matanga tukizika hivi nitampigia tuongee na yeye.
eh, eh,
Sasa yeye ndiye alinipea namba.
eh,
Akaniambia hii namba ni ya mzee wa nyumba kumi, mpigie, mumeet, muelewane venye unataka.
mhm, mm, mm, ndio, eh, Mimi hakuna shida, karibu hapa ndio mtaa wangu.
Mm.
Hii mtaa yote mimi najulikana hii. Mimi ndio mkubwa wa nyumba kumi.
Okay, huku mko safe.
Huko safe kabisa, huku hata hakuna shida yote. Biashara yote aliniguzia.
Unajua biashara yote ukifanya lazima kwanza uangalie mahali unafanyia na uone ni wapi, kwa siwezi ingia tu biashara na kichwa hivi.
Eh, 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 huwezi.
Na tena ile biashara nafanya si mboka utachuna, sema unachuna mboka hivi unaanika kwa barabara.
Eh, eh, mm,
Biashara yangu ni ile ya kujiadhari, wewe mwenyewe ujichunge na uchunge mpaka hiyo biashara ya.
eh, mhm. Sawa.
Okay, mi ni Mama Shifuna venye nimekuelezea. Wewe mwenyewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwangi.
Naitwa Mwangi.
Eh, mzee wa kijiji Mwangi.
Okay. Mwangi.
Eh,
Before niongee na wewe, kwa ofisi yenyu mko wangapi?
eh, mm. Tuko watu kama saba hivi, lakini sasa wenye najua vizuri, yani wale trustworthy ni wawili tu, yani wenye siwezi jua kulingana na DCI venye aliniambia, kulingana na ile biashara aliniambia, nikamwambia niko tu na watu, yani naweza kuwa tu na watu wawili tu wenye naweza julikana kabisa.
Okay. Ngoja hata ananipigia nimuongeleshe.
Oh,
Hello DCI. Ah, mambo. Eh, nimempata. Ni jamaa mwingine mwembamba hivi, ama nisiwe nimekosea nianze kurubukwa. Ameniambia anaitwa Mwangi. Oh, sawa. Haya, wacha niongee na yeye, si unajua niko maeria zake. Labda wakina Rafu anaweza kuwa wako kwa njia. Rafu unajua kutoka waombewe ni kama wako na nafuu. Sawa. Poa. Tutaongea. So mzee wa nyumba kumi,
ndio, ndio.
mimi nafanyanga ulanguzi wa kuuza watoto.
Watoto. Mhm.
Na si ati nimeanza leo ama jana, ni kazi yenye mimi hufanya kwa miaka zangu zote.
Eh, eh, mhm,
So nimekuwa na wafanyakazi wa hapa na pale, wa hapa na pale, wengine wananisaliti, wengine tunaendelesha biashara nao, lakini
mm, mhm,
sasa hata wakinisaliti, ile kitu inanisaidianga ni pesa yangu.
mm, ndio.
Juu wakifikisha maneno police station, ni DCI huwa anaambiwa akuje achunguze uchunguzi, kweli ni ukweli.
Mm. Uchunguzi.
Juu unajua hata makosa ikipelekwa kwa, ukishika mtu, si lazima watarudi kwa boma yake waangalie kweli hiyo kitu wanasema ni ya ukweli.
Eh, ni ukweli ama ni uongo?
So unajua Kenya ni Kenya, pesa pesa ukiwa nayo hakuna mahali unaweza pelekwa.
Ni Kenya. Mm, mm, yeah.
So nimekuwa nikifanya biashara na njia mingi na watu wa aina mingi, naendanga kaunti mingi sana nikitafutilia watoto na nikiwapata nawapelekanga nje ya Kenya, wanunuzi wako nje ya Kenya.
Mm, mm, mm. Nje ya Kenya. Ndio.
So kama wewe mzee wa nyumba kumi, nimeambiwa hii area yako watoto ni wengi na wengi wao waendi shule,
Mhm, mhm. Eh.
tutafanya aje?
Sasa hii mtaa yangu wako wengi, hata huwezi kosa kama watoto kama mia 300 hivi, miaka 600 wanafika wote.
200 mpaka 600 wanafika. E, kwa sasa hii nimetoka matanga ya mganga wangu, sasa nimekuja kukachapa kabiashara kingine ka smart.
Ukitaka, yeah, eh, na iko sawa. Wewe ukiniambia tu tucheze hiyo biashara.
Mimi ile kitu yenye niko nayo nimekuja tuongee, kitu ya kwanza tuelewane.
Eh, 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 yeah, eh, eh,
Pesa si shida. Mimi hata ukinitisha pesa ngapi nitakupe. Kosi ni biashara nilianza kitambo, siwezi angalia ati oh, mzee nyumba kumi anataka, hapana.
nitanipatia kitambo, lazima eh, eh,
Juu mimi mwenyewe najua ni nini naenda kupata mbele.
mbele.
So mimi nataka unipe ukweli wa hii area na hawa watu unasema ni wawili, wafuasi wako wawili hawa,
Mm, mm.
umekaa nao chini ukawaelezea?
Mimi kulingana venye nilielezewa na ule DCI kuna biashara.
DCI.
Sasa nikamwambia hakuna shida, wewe ukikuja utasikiza.
Juu kwa sababu ile kitu inafanya nikuulize hivyo nyumba kumi, binadamu ni binadamu, kwa sababu okay, unaweza waleta trip ya kwanza na uende wakawie kitu kidogo kitu kidogo.
Eh, eh, anaweza kugeuka kidogo,
Unajua sasa nao kwa akili yao wataona wewe unafaidi, mkuje mubange nao mnaniletea watoto, kumbe
unafaidika, wamekusia wameniseti.
wamekuseti.
Eh,
Sasa hiyo ndio kitu nataka kwanza uifanyie homework.
yeah.
Hata siku moja ujaribu tu kuambia Mama Shifuna anataka watoto, utoke na watoto uone kama kuna mtu atakufuata ama hatakufuata, na si ati nitakuwa ati nimekujia watoto.
Mm. Hata ah,
Ukifanya hivyo mara tatu, kama unaona washughuliki na wewe, sasa utanipigia simu tuanze biashara, kwa sababu hatuwezi ongea leo, kesho nikwambie niletea watoto.
Eh. Nikwambie biashara ianze. Mm. Eh, huwezi roho zao venye wanakuanga tofauti.
Hujui binadamu roho zao, watu wamezaliwa tofauti tofauti.
Eh.
Ile kitu nakwambia hivyo, nilikuwa na wafanyakazi
Mm. Mm.
na mmoja nikawa niko na vita na huyu kijana anaitwa Rafu, nafikiria ulielezewa.
Mm. Eh, alinijulia kidogo.
Huyo kijana ni mtoto wa sister yangu, ananiitanga auntie.
Mm. Mm.
So wakati huyu mtoto alisikia nafanya biashara ya kuuza watoto, walishikana na kijana wangu anaitwa Eric.
Mm. Mm.
Wakaanza kuniandama sasa, wakaanza kuniandaa, tukawa tukiwindana kabisa nao mpaka wakafika wakati wakaua mganga huyu mwenye mnakuambia ati nimeenda kuzika.
Kwa ndani. Eh. Ai, kuzika ya.
Sasa kutoka mganga akufe, hakuna biashara nimefanya.
Eh. Eh.
Okay, watoto niko nao, oda niko nazo mingi sana tena zaidi, lakini sasa nilikuwa nataka nizike huyu mganga.
Eh. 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 Mganga. Eh.
So the time nilikuwa nawindana na akina Rafu na Eric, kuna mama nilitumia ananifanyianga kazi anaitwa Fatuma.
Eh. Eh. Oh, Fatuma.
Nikamwambia Fatuma, nataka uende chachi fulani, Rafu anatafutia Eric mtu wa kumwombea.
Mm. Mm.
Eric alikuwa wazimu.
Mm.
So huyu mama bahati mzuri ama bahati mbaya alichakuliwa na pasta, akapewa hiyo namba, akapigia Rafu simu, akapatana, akampeleka mpaka kwa Eric, na yenyewe alimwambia kidogo, macho ya Eric ikafunguka.
Eh. Mm. Mm. Ikafunguka.
Wakati ilifunguka, wakawa wamebebana wanaenda
Eh.
kwa kanisa.
Kwa kanisa.
Rafu na Eric wakatorokea huyu mama.
Mama.
Karudi akanipigia simu akaniambia, nataka uteke masikio hii maneno na kuelezea, ndio ujue kwa nini nimekuambia maneno ya rafiki.
Nataka nasikia vizuri ndio juu ya maadili ya rafiki yangu.
Wakati walienda wakatoroka, wakaenda kulala kwa kibanda. Kuna mama alitoka from nowhere akawasaidia na mahali pa kuishi.
Kuishi.
Wakati nilirudi kwa babu mwenye alibaki, babu ni wengi, niko na karibu sita.
Mm. Mm. Eh.
Nikamwambia watoto wametoroka.
Umetoroka.
Kweli alianza kufanya uchunguzi kwa kioo, akiwaangalia akiwaangalia, akaona mahali Eric ndiye alikuwa anaonekana.
Mm.
Akaniambia, mama Shifuna, Eric yako mahali fulani na ako kwa geti kala fulani.
Kala fulani.
Nikaita huyu mama Fatuma, nikamwambia vaa kanzu tena, enda. Kweli alienda na akafika. Kufika pale kulikuwa wafuasi wengine walikuwa waende kama wamevaa hizo nguo, lakini unajua wakiwapata, si unajua wataambia mwenye nyumba tunataka watoto tuwapeleke Hakuna mwenye anakatanga maombi, si ni ukweli?
Mm. Mm. Kanisa. Hakuna hiyo nani kweli.
Sasa bahati mbaya ama bahati mzuri, ule mfuasi alimfuata, kumbe alikuwa kijana ya na amevaa kanzu.
Mm. Kijana yako.
So sijui kulienda aje, sijui kulifanyika nini.
Mm. Mm.
Huyo mama alirudi ana hema, amepigwa na akina Rafu, yani ni mguu yake ilimpona.
Mm. Au, eh, ile mbio alitoka.
Ile mbio alitoka.
Eh,
Nikamwambia kumeenda hivyo, ni sawa. Wewe tulia, tutajua venye tutafaa.
kafanya.
So kukakaa kukakaa, mganga akanipigia simu tena, tukaenda kwa Rafu.
Mm.
Mlango ilikuwa imefungwa, kuna venye ananifanyia, ananiambianga nifanye kitu inafanyika.
Mm. Inafanyika.
Nikafungua mlango nikaingia, tukaingia na huyu mama tukafanya mambo zetu, mama akafanya mambo yake, huyu Fatuma sasa tukatoka.
Eh.
Sasa juzi akakuja mganga akanipea macho nne, akaniambia hii macho nne pea Fatuma, na akivaa hivi anaona Eric na anaona mpaka mahali anaishi.
Mm. Mm. Eh, anaishi.
So mganga akanipigia simu akaniambia, mama Shifuna, Eric wamerudi kwa ile unanielewa?
Nyumba. Eh, nimekuelewa kabisa.
So tafuta Fatuma umtume huko, kwa sababu mimi nimeshaenda enda hapo mpaka hata siku moja aje ndiye aliniuliza unatafutanga nini huko yenye upati.
Mm. Eh. Mm. Au eh.
So unajua mtu wa kanisa watu wa kanisa waulizwangwi.
Eh. Haulizangu huwezi uliza.
Nikaambia Fatuma, Fatuma, vaa nguo ufanye nini uende, unanielewa?
Eh. Eh, naelewa kabisa.
Fatuma akatoka akaenda. Bahati mbaya ama bahati mzuri, mzee wa nyumba kumi, Fatuma alipatana na pasta.
Mm. Mm. Eh.
Sasa really pasta.
Real pastor.
Rafu amefanya juu na chini, ametafuta really pa.
Pastor.
So wakati walifesiana, alipata kama ameshaombea Eric amerudi sawa, wanaongea mambo yao. Sasa wakati aliingia hivi, Rafu akamwambia ndio huyu mwenye anatumwanga na mama Shifu.
Eh. Shifuna.
So walimfanyia maombi, wakafanya maombi, wakafanya maombi, wakafanya maombi, wakamtoa hizo pepo za babu, akarudi normal.
Za babu.
Sasa mimi nimesimama kwenye nimesimama na ngojea jibu juu nilimwambia akifika hapo Kuna dawa nilimpea apulize, Rafu akuwe confusion, atamfuata yeye mwenyewe juu mtoto ndiye ananisumbua kwa hii biashara yangu.
Eh. Confusion ya mwenyewe.
Rafu ndiye ananisumbua kabisa, amekuwa tisho kubwa sana. Kwanza mimi huku kikaa unaangalia angalia, Rafu ni mtu mwenye anatokezea saa hii.
Wanatokezea saa pale popote.
Saa hii Eric amerudi normal. Sasa sina pato wanasearch kwenye natembea kama ninaipa watoto.
Watoto.
Hebu chungulia na huku kwanza, tusiongele.
Hebu acha kwanza niangalie wasikuwe nimetulia tulia hapa.
Angalia angalia.
Hata kasi wa juu unajua mtu anaweza angalia sura, watoto wako hivi, watu wako area tu.
Ukiona tu watoto haya, kuja kuja tuongee.
Hapo hivi kuko sawa kote. Huku sasa nikiwa hapo hata watu wakiniona, hata hakuna mtu anashughulika na maneno mimi, anajua tu niko tu maneno ya
Atakushuku. So huyu mama wakati alifanyiwa maombi na akaambiwa atoke, alirudi kwangu kunitangazia Injili, yeye amepona, ameachana na maneno ya kuiba watoto, ameachana na mambo na babu. Sasa unajua hiyo kitu ndio ilikuja ikaniuma. Nikapigia DCI, nikamwambia DCI, Fatuma ameniachilia, na yeye ndiye alikuwa kwa mkondo ya kwanza kunitafutia watoto. Yeye alikuwa anatafuta hata watoto 700, 700,000 ananiletea.
700,000 Anakuletea.
So ndio nikaambia DCI, DCI, naenda nyumbani. Na hii nyumbani naenda siendi kukaa. Juu tutapata kama wamezika saa 4, sisi tutaingia huko saa 5. Juu wakanga ndio wanaenda na maiti yao, wanazika, wanafanya wenye wanafanya. Sisi wenye tunatibiwangwa na wakanga ndio tutaenda
Nyuma.
Sisi pia sisi tukaenda tukafanya mambo yetu tukarudi. Ndio uliona nikikupigia, nikikwambia nataka usaidizi ya juu huyu Fatuma ameniacha.
Yangu.
Na hata kuniacha kwake si shida, kwa sababu hata babu wameniambia lazima arudi wapi? Kwa biashara, hata ondokea hii biashara.
Biashara. Biashara.
Biashara. So nimekuita nikuje niongee na wewe. Yeye mambo yake iko jikoni inachemuka, wakati itaiva wataipakua.
Inachemka. Wataipakua.
Unanielewa? So ndio nimekuita hapa
Nimekuelewa kabisa. Kuhusu marafiki.
kukuelezea nataka watoto. Na hii area naona ni mzuri, juu hata ni area yenye ukikuja usimamishe trailer, hakuna mtu anashughulika na wewe.
Hakuna mtu anashughulika.
Unaona?
Huku tena hakuna, hata mimi mwenyewe hata hakuna mahali huwezi uliza swali lolote kukiwa.
So umesema kuko sawa.
Kuko sawa kabisa.
Watoto nitapata.
Watoto utapata hata ukitaka wangapi utapata.
Alafu kitu ingine iko hapa.
Yeah.
Tumekubali sasa ni biashara.
Ni biashara sasa. Kani biashara ni biashara, hakuna kitu kingine.
Okay, before nikwambie venye nakuambia, ukiniletea watoto 300,000 hivi, we mwenyewe unataka aje? Mi sitaki kuambia mambo na pesa juu pesa si shida. Unaweza taka kaa ngapi?
Na unajua wote hawezi patikana mara moja at the same day. Sasa nikachora vizuri kama ni kwa wiki, nataka watoto fulani. Mi hivi niko nako
Kwa wiki natakanga elfu mia ngapi? 200.
200,000.
200.
Hawezi kosekana.
So kwa hawa 200 hiyo ni wiki, utakuwa ukitaka pesa ngapi?
Unaweza toa milioni 6.
Haina shida. Mimi bora tu saa ile nitaambia driver yangu umpe namba yako na upini location, yeye ndiye anakuja. Mimi huwa sikuji.
Basi. Si ati nikuja ati nini nini. Wakuje tu kani kuchukua.
Kwanza utapata tu trailer imesimama pale, ni watoto wanaingia.
Wanaingia.
Watoto wakishaingia, okay, napata kutoka kwa driver, watoto ni kiasi fulani na nimeshachukua.
Ni hivyo. Ni kiasi na umechukua.
Before hiyo trailer itoke pale, nitakuwa nimekuwekea hiyo milioni 6.
Pesa iko hapo. 6.
Utakuwa umeiona. Pesa sipeanangi kama sijaona watoto.
Ujaona watoto.
So umesema kwa wiki ni watoto 200,000.
Umesema 2,000. 200,000.
200,000.
200,000. Hii area kulingana venye watoto wako, hata kuna shule hapa. Yaani kuna huku wakitokea shule hivi.
Oh.
Najua venye naweza trick. Juu hata kwanza kuna Friday na Saturday na Sunday.
Kwanza sana sana Friday, Saturday na Sunday.
Ah, hii iko sawa kabisa hiyo. Hiyo niko na guarantee.
Haya, na kitu ingine iko hapa, kuna mtihani ingine hapa ngumu. Na kama umekubali kufanya biashara, lazima utakubali pia hiyo. Mababu, wakati nilikuja kukutafuta, niliwaelezea. Hakuna kitu yenye nafanyanga kama sijaelezea babu.
Hujaelezea bado.
Lazima niende kwa mababu wangu niwaelezee ABCD ndio nipate mwelekeo.
Mwelekeo.
Hata hawa wenyewe ndio waliniambia enda uongee na huyo mzee kijiji, huyo mzee kijiji.
Kijiji.
So kuna kitu walinituma. Before tuanze na wewe hii biashara, si leo ni Tuesday.
Tuesday, yeah, Tuesday.
Ambapo hii wiki ni siku yako ya kutafuta, tafuta, Tafuta.
Hii ni ya kutafuta.
Sasa next week Tuesday ndio tena utaniita uniambie watoto wamefanya nini?
Wamepatikana Ama itapatikana.
Wamepatikana. So babu wanataka mtoto wa kwanza atoke kwa familia yenu, aende atolewe kafara. Hiyo ndio kitu ya kwanza nitakuambia.
Utaniambia.
So sijui utaniletea leo, sijui utaniletea, lakini nataka leo Ili ulete nimuone ndio huyu, ndio niwapigie si juu hata Ukileta umsimamisha hapo na niwaambie niko na yeye, wananiambianga niwapee dakika 5.
Leo. Simu.
Hiyo dakika 5 wanachunguza kwa kioo waone kama ni ile damu wanataka.
Wanataka.
Babu, si unajua watibu kila mtu.
Eh, kweli kweli.
So wanataka mtoto wa familia yenu wamtoe kafara, awe wako, awe wa sister yako. Usinipe mtoto mwingine juu hata ukienda kuchukua mtoto wa jirani watakataa. Hiyo kitu Nikuambie mapema.
Watakataa. Mapema.
Watajua, sio mimi nitawaambia, lakini nitawaambia huyu mtoto nimeletewa atolewe kafara.
Watajua.
Watanipigia simu hata tukiwa na wewe tu, waseme huyo si familia yao.
Si familia yao. Sasa tutafanya hivi, Mashuna, kuna mtoto wa dadangu alikuja kutembea nyumbani juzi. Lakini sasa alikuwa tu ameletwa tu akae huko, dadangu alienda safari kiasi. Naweza pigia rafiki yangu hapo nyumbani, amwambia kuje tupatane wapi hapa base kiasi, na kuje na huyo mtoto, alafu sasa ndio tujue kama mababu watamkubali juu sasa huyu hata hana nini. Niliachiwa tu.
Ni mtoto Kijana ama msichana?
Ni kijana.
Okay. Ana miaka ngapi?
Miaka 4, 5 hapo.
Basi huyo inatosha, huyo ako sawa. So ile kitu nitakwambia, tumeelewana na nimefurahia nimekuona. We utaenda na nitangoja hapa. Si umesema kuna mtoto wa dadako amekuja kutembelea?
Hata naenda tu kumpigia simu, nikipiga simu tuongee na yeye, nikiongea na yeye kama ataweza kuja tu after kitu 20 minutes hivi. Juu hata si mbali, ni hapa tu juu kwa ile mansion tunaona pale, huko ndio kwangu.
Sawa. Wewe tembea.
Watarudi tu hapa saa hii. Dakika 2 tu.
Haya. Ni wewe nangojea.
Sawa sawa.
Haya.
Haya.
Hello babu. Nimeongea na yeye. Tumemalizana, ameenda kuleta huyo mtoto. Ni sawa. Akifika nikuambie. Sawa. Haya.